Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari ya kuendelea kwa hali ya kiangazi inayoshuhudiwa humu nchini kufuatia kupungua kwa mvua ya vuli. Idara hiyo inabashiri kwamba mnamo mwezi huu maeneo ya Ziwa Victoria na nyanda za juu magharibi ya Rift Valley yatapokea mvua ya kadri. Nyanda za chini kusini mashariki, kaskazini magharibi, kaskazini mashariki na eneo la pwani zitapokea mvua ya viwango vya chini. Mwezi Novemba kwa kawaida huwa kilele cha mvua ya vuli inayoonyesha kati ya mwezi Oktoba na Disemba. Naibu mkurugenzi wa huduma za anga kwenye idara ya utabiri wa hali ya hewa Dr. Richard Mwita anasema hili linatokana na hali ya anga inayojulikana kama La Nina,
Na ambao unajidhihirisha katika bahari ya Pasifiki ya kati na pia Pasifiki ya mashariki. Kwamba kuna msukumo wa viwango vya joto katika bahari hizi na ambao kawaida ukiwa upo chini ya kiwango cha kawaida husababisha hali ya ukame katika maeneo mengi Afrika Mashariki.
Hali hii ikiendelea itasababisha ukame katika maeneo mengi humu nchini.
Kisa na maana ni kwamba iwapo mvua ambayo itashuhudiwa katika maeneo haya mengine kama vile mwambao wa pwani, maeneo yaliyo kusini mashariki mwa nchi kama vile Ukambani, ni kwamba huenda isifikie kiwango cha mvua ambacho huwa kinatarajiwa katika mwezi huu wa Novemba na labda pia katika msimu mzima wa vuli ambao ni Oktoba hadi Disemba.
Licha ya kupungua kwa viwango vya mvua, kuna uwezekano wa kukuza mazao lakini mavuno yatakuwa machache.
Huenda labda yakaathirika katika swala kuu la uvunaji, kwa sababu huenda ule uvunaji ukawa umelingana na ile hali ya mvua. Kuna ile sehemu ambayo mmea hauhitaji maji mengi. Kwa hiyo wakulima labda itabidi wawe waangalifu, waangalie katika kule kupima ni jinsi gani wanaweza wakaweza kutengana ama kujiathari na labda chakula chao baada ya kukua kisije kikaharibiwa labda na kuwepo kwa mvua nyingi.
Wakenya wameshauriwa kuchukua hatua za kuwawezesha kukabiliana na makali ya ukame ambao huenda ukaendelea baada ya mwezi Januari ambao kwa kawaida hushuhudia kiangazi.
Labda kile kizuri ni kujaribu kuteka na kutega maji iwapo mvua itaendelea kuonekana katika maeneo yale, japo itakuwa kidogo. Wawe wamejipanga labda kibinafsi, labda swala kuu la kuweza kutathmini bajeti zao kama huenda zikawasimamia katika swala kuu la chakula.
Wakenya sasa wanahitajika kuiga hulka bora ambazo zinaambatana sawa na mipango ya idara ya utangazaji wa hali ya hewa ili kuboresha maisha yao ya usoni. Yusuf Far nikiripotia Darubini kutoka katika idara ya utangazaji wa hali ya hewa, Nairobi.